Ndugu, msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Mahaba.
Wengine wanamuita mchungaji, wengine wanamuona kama comedian, lakini jina lake linasikika kila kona. Mchungaji Richard Hananja mwenyewe anajiita Rich.
Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au napenda kujiita Rich Billionaire.
Kabla hajavaa kola ya kanisa, Hananja alikuwa na kola ya maisha magumu. Kutoka mgodini hadi mitaa ya Dar es Salaam, alikuwa kijana aliyeonja chumvi ya dunia. Ni kama Yesu alimtoa kwenye mtaa moja kwa moja kwenda kazini. Kisha akawa mchungaji, lakini tofauti na wachungaji wa kawaida wanaotumia maneno ya kawaida, yeye alileta injili ya punchline. Ibada ikawa na mchanganyiko wa amina na kicheko, na hapo ndipo jina lake likaanza kumeta, mchungaji anayefanya maombi ya kuchekesha.
Tunafunga kila midomo mibaya, tusijiharibie siku, kiwanda cha mdomo kikanene mema. Ibariki nchi hii, iponye nchi hii, bariki kiongozi wetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakataa kidomodomo na vineno vibaya, hiki kiwanda kikatoe mema kwa jina la Yesu, amen.
Lakini Hananja hakusubiri dayosisi impumzishe, alijistaafisha mwenyewe akisema, mimi nimejitosha mapema. Wakati wastaafu wengine wanalima mihogo, yeye alilima content, kuanzia YouTube hadi makongamano ya vijana.
Kutunza mke anakereketa, mke ana maswali, utafikiri mtambo, utafikiri mko studio. Hata kama mtu anapita nje, wote mko chumbani na kuuliza anayepita nje nani, mwambie kibaka huyo. Wote mko ndani. Kwa bangi sasa hivi inaitwa skanka, bangi mbaya sana.
Huduma yake haikusalia kwenye kumbi za makanisa. Hananja alienda mitaani kwa mateja na hata kwa kina dada wanaouza mwili. Kwa mtazamo wake, injili haikai tu kwenye kwaya, injili hukaa pale ambapo wengi huogopa kufika. Hananja hakosi utani kuhusu ndoa. Huenda kanisani kwako wakihubiri kuhusu malaika na farasi wa moto, lakini kwake yeye injili ni rahisi. Ukimpenda mkeo, mwache apumue, ndoa sio jeshi. Kisha akapanda jukwaa jipya, siasa, katika uzinduzi wa kampeni za CCM pale Kawe, Dar es Salaam, Agosti 2025, alifungua mkutano kwa maombi. Kwa wengine ilikuwa ishara ya mshikamano wa kitaifa, kwa wengine ilikuwa mfano wa siasa na dini kucheza dansi ya ngoma moja. Lakini Hananja kwa tabasamu lake anasema maombi hayana chama. Kwa kifupi, Hananja amebaki kuwa mchungaji wa aina yake, mchanganyiko wa kanzu na punchline, Biblia na memes, injili na siasa. Labda ndiyo maana jina lake halikosekani kwenye vijiwe vya mazungumzo. Naitwa Ebeni Miti Mingi.